Chomoza, a hub of hope.
Pressure ilikuwa ni miongoni mwa nyimbo kubwa sana ambazo zilikutambulisha kwenye mziki wa Bongo Fleva Tanzania. Nataka kufahamu kitu gani ambacho kilisababisha ulivyoamua kuokoka tena ukafanya tena Pressure.
Kwa kweli kwanza ni neema ya Mungu. Kitu kilichonifanya kwanza nifanye remix ya Pressure kwa gospel nina nyimbo nyingi sana, lakini nilikuwa nikienda labda makanisani, nimepata mialiko popote kwenda kuimba, kama mtu ambaye watu wananifahamu, nilikuwa nikisimama pale wananiambia, yani wajikuta tu wananiambia hebu imba, hebu tukumbushe kule, tubadilishe, unaweza ukatubadilishia ile nyimbo kidogo kama Yesu, kwa upande wa Yesu tu. Yani nilikuwa naona wengi walikuwa wanapenda hivyo. Kwa hiyo yani nikiimba tu ile nikianza Yesu wangu mimi, yani ndo naona watu wanafurahi. Kuna sehemu nilishawahi kwenda watu kwanza nilikuwa hata sijui, nilikuwa natoa ushuhuda. Baadaye nikaimba wimbo kama namshukuru Mungu kwa kuniokoa. Niliona watu wameanguka mapepo, niliona watu, nilikuwa hata ndo nimetoka upande wa pili nimeokoka. Sikuwa najua maana yake nini. Niliona watu wanalia, nikasema nini maana yake? Mpaka mtumishi mmoja akaniambia kwamba mimi naona fanya cover ya huu wimbo. Yeah. Kwa hiyo ninaona kama ndio unakuwa unawabariki watu then. Kwa hiyo ikabidi niingie kwenye maombi, nikaomba Mungu niimbeje, nikaomba kwa kweli, nikafanya na nikamshirikisha na kaka mmoja Joseph Joel, akafanya vizuri na mimi nikaona nitoe hivyo.
Wakati tunamalizia, kitu cha mwisho ambacho natamani kumwambia mtu ambaye anatazama hivi sasa kupitia Chomoza TV kuhusiana na huduma yako, lakini kuhusiana na kila kitu ambacho unakifanya kuhusiana na Injili.
Yeah, just support. Support inahitaji kwa kweli, kwa kweli. Yani Mungu naomba wakoseshe usingizi kabisa nyinyi ambao mmebeba my destiny, ambao mmebeba baraka zangu. Naomba Mungu wakoseshe usingizi. Jamani tunahitaji support. Kiukweli hilo liko wazi. Mie haina wakaribisha kabisa, milango iko wazi kwa jina la Yesu. I need support, I need support. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa kuzungumza na sisi kupitia Chomoza TV.
Asante na mimi nashukuru sana.
Mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na Christine Kazinja ambaye amempokea Yesu sasa hivi ana miaka 5, na ukitaka kumsupport namba zake za simu ziona zitakuwa zikipita hapo chini. Pia unaweza kufanya hivyo kwa ajili ya kusupport. Ukitaka kumwalika kwenye mikutano, kwenye semina, ukitaka huduma yoyote ile aje kwako amtumikie Mungu, itakuwa ni kitu kizuri. Mimi niseme asante kwa kutazama. Usisahau kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook unafahamika kama Chomoza Clouds TV, lakini pia Instagram tunapatikana kama Chomoza News. Mimi ni Geoff Mulenga kutoka ukanda wa Kaskazini. Asante sana.